Yule mbwa akaja akamrukia mama tumbo, akamrukia yule mbwa, akamrukia mama tumbo, akamrukia.
Mm.
Yule mama amerukiwa na mbwa usiku, mara akaanza kujisikia anaumwa umwa, anaumwa umwa. Asubuhi tena mama akatoka mbwa ampe mbwa chakula asubuhi.
Mm.
Akampa mbwa chakula akamrukia tumbo. Mimi tuna maisha magumu, tunasomba matofali ndio tupate kula.
Mm.
Baba yetu hajui tunaishije.
Mm.
Ndio hivyo tunaishi, tunasomba matofali, maisha ya shida. Mama yetu muda mwingine naye anaenda kusomba matofali na mimba yake kubwa.
Mm.
Maisha ni magumu, yani tunaishi maisha yani ya taabu.
Mm.
Akamrukia na yule mbwa asubuhi.
Mhm.
Asubuhi mama akaanza kupata hasira, akanitandika kibao nikatoka nje.
Mm.
Akaumwa uchungu, niko nje, mara akajifungua watoto hawa.
Wawili.
Akakata kitovu akapandisha kitandani.
Mm.
Alipopandisha kitandani majirani wakaanza kusema, majirani sasa wakaanza kumwambia mama.
Mm.
Yaani unaona yule mwanamke saa mwingine akawa na mimba, nikitaka nizae watoto wawili na uwezo, naweza kukuchukulia mtoto mmoja nikazaa wawili.
Mhm.
Mimi au siku yafuatia nikajua labda ni ugomvi wa wakubwa, yani wazazi.
Yeah. Mm.
Kachukulia tu mimi simple simple.
Ndio.
Aya, yule Kulwa, yani tuseme alizaliwa mtoto yani mweupe, tuseme yani unaweza kumuita mdoli.
Yeah.
Hivyo hivyo mama amewalea wale watoto, mwingine bahati mbaya akawa anaumwa umwa na umwa umwa.
Mm.
Yule jirani sasa akaanza yeye alikuwa ni mchawi.
Mm.
Ina maana yani kati ya mizimu na wachawi ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Yule mama akaanza nikawa na kinga maji.
Mm.
Na kinga maji. Mimi naamkaga asubuhi kama kawaida yangu, awe mkubwa awe mdogo, napiga magoti namsalimia, basi naenda zangu.
Mm. Mm.
Kama nimemkosea mtu labda, yani labda yeye ndo anikosee nimfanyie vitu fulani, labda nimechukia.
Mm. Mm.
Haya, yule mama nikakinga maji, kamwacha yeye akakinga, akajaza kila kitu, maana tulijua yule mama ni mkorofi.
Mm.
Tumepanga nyumba moja, nikakinga beseni kubwa.
Mm.
Ile ndoo ya chooni akaenda kuidumbukiza kwenye beseni.
Mhm.
Nikanyamaza, nikabinua maji nikaweka. Maji yamekaribia kuuliza mbona naye akaitwa mama huyo mama. Ni jirani, yani niseme tu akaitwa mama Kulwa, niseme tu mfano.
Mm. Yeah. Mhm.
Mbona unafanya vitu vya ajabu wakati wewe ni kama mama yangu, utabinuaje maji?
Ndio. Yeah.
Sisi mama hatuna hata maji, hatuna hata hela ya kusombea maji.
Mhm.
Mtakoma, mtakoma mwaka huu na mtanyoka.
Mm.
Mimi nikamjibuje? Mimi sipendagi dharau na kuheshimu sana.
Mm.
Akanikaba.
Mm.
Huyo mama alikuwa na mimba, tulipigana naye hadi uongozi ukaja.
Ndio.
Wakaanza sasa kutukanya. Kama hivi kama tumepigana leo jioni, akaja mzee mmoja huko shule, alikuwa ni Mswezi.
Mm. Ndio.
Babu huyo alikuwa ananipenda sana, maana alikuwa yani kuna vitu fulani alikuwa anavifahamu ndani yangu.
Okay.
Baba huyo akaja, huyo Mswezi, akawa akaanza kusuluhisha sasa zile kesi.
Mm.
Yule mama tulikuwa tukiandika madarasa watoto anatoa, anachana, anatupa.
Mm.
Tukiandika sisi nguo za labda hata za mdogo wangu wa kiume anachoma.
Mm.
Tulikuwa tumesuluhisha yule Mswezi, yule baba akanena maneno juu ya yule mama.
Mm.
Alipoyanena maneno yale, yule mama ni kweli alikuwa anajidai kwamba mume wake ana hela na maisha mazuri, na kweli mpaka sasa hivi ninavyosema na maisha mabaya, yani magumu.
Okay.
Haya, siku zilivyozidi kwenda, yule Kulwa akafariki.
Mm.
Siku anafariki yule mdogo wangu wa kike, yule mama akaanza kukaanga kitimoto, anacheka.
Mm. Mm. Mm.
Tulipokuja kuambiwa mdogo wetu amefariki, mama akawa amelazwa maana na mtoto kule, mdogo wetu amefariki.
Yeah.
Sisi hatukujeshi, maana tulikuwa tunakoroga uji siku tulikuwa hatuna hela hata ya kula.
Ndio.
Tukakoroga tu uji. Mimi nikasema haya. Nikachanja kuni, tulikuwa tunapika tu na kuni, wengine wanapikia mkaa, unajua maisha walikuwa na maisha mazuri tu ya kawaida.
Mm.
Nikachanja na kuni zangu, nikaanza kupika. Wakatangaza msiba, watu tukawaambia, mimi ndio naenda kuambia watu kwamba mdogo wangu amefanyaje.
Mm.
Tena sina shida, natembea.
Okay.
Siku hiyo siku ya msiba, msiba unatokea.
Mm. Mm.
Ambao sasa kesho wanazikwa, watu wakawa wanaoga, wanabadilisha na jirani yake, wanacheka.
Ndio.
Nzengo ikakaa chini, wakaona nzengo, wakaona watenge.
Mm.
Nzengo ikayazungumzia hayo. Lakini mimi sikuwa na shida.
Okay. Mm.
Wamaliza wakaenda kupeleka kule malaloni, tukazika, tukarudi.
Mm.
Tuliporudi
Yeah.
nikakwenda kule kwenye oda zangu za matofali. Nilikuwa nadai hela. Yaani sina shida, yani kama vile sijafiwa.
Mm.
Mimi nikaanza kusema hivi, nikawa nasema moyoni mwangu kwamba bila hata kujua mama yangu, yenye mizimu yangu, huyu mama anatamka waziwazi kama kweli amemuua.
Mm. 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 Mm.
Ninaomba kama amesema amemchukua mtoto huyu ambaye ni Lydia, ambaye ni huyu mtoto, anasema kweli amemchukua, ninaomba mje mnyang'anye.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yaani moyo wangu kaanza kuniambia nisilie.
Okay.
Yaani nikawa naambiwa tuna vitu kwenye njozi, usilie, usifanyeje, na sikulia wala sifanyeje.
Mm.
Watu kaanza kuniuliza, yaani wewe kabisa kwani kuna msiba alafu isitoshe unatembea unaelekea wapi?
Mm. Mhm.
Unaelekea wapi?
Ndio.
Mimi nikanyamaza, sikujibu kitu chochote kile.
Mm.
Nikasema, "Ee Mungu nisaidie."
Mizimu yangu sasa naita tu, yani nataja jina la bibi yangu.
Mm. Okay.
Hivyo hivyo.
Mm.
Siku zimezidi hivyo hivyo kwenda.
Mm.
Tukawa tunaishi, mama yangu akananichukia, ananichukia, ananichukia, ananichukia. Mara siku hadi siku mimi nikapotea, yani kwa nguvu za kutatanisha.
Yeah.
Kuna mdudu ananing'ata. Kwa nguvu za kutatanisha.
Mm.
Nikawa nafanya, mama akaja kwa mama, akaja bibi mmoja kaniazima, naomba binti yako ananifanyia kazi pale kutokana na hali tuliyokuwa nayo nyumbani.
Mm.
Nikawa napika pale hotelini, yule bibi ananilipa 1000, yani naona na 1000 kwa naiona kubwa.
Mm.
Maana kipindi hicho nilikuwa bado kadogo kadogo.
Mm.
Hiyo ilikuwa ni 2017 mwanzoni.
Okay.
2017 mwezi wa 4 ndo alifariki mdogo wangu, mwezi wa 4 wa 5 ndo huyo bibi akaniomba.
Ndio, ndio.
Hivyo hivyo nikawa nafanya pale kazi muda mwingine.
Hapo ushapotea au bado?
Bado sijapotea sasa.
Sawa.
Yaani yule bibi akawa ananitukana muda mwingine. Yule bibi alikuwa ni, yani niseme ni mchawi.
Mm.
Mchawi.
Okay.
Nilipoingia nikawa nafanya biashara, nafanya biashara, nafanya mimi yani niko tu slow na mambo yangu.
Mm.
Maana mimi waga simfuatilii mtu.
Ndio.
Nikilala usiku anadhani mimi simuone na anajifanya kunichezea chezea.
Mm.
Nalala pale kwake, akaniomba niwe nalala pale kwake. Anajifanya kunichezea chezea. Namuona hata jinsi anavyotoka anaenda kwenye mambo yake.
Mm.
Mimi nikasema hivi moyoni mwangu, yani huyu anadhani kama mimi ni mtoto.
Mhm.
Anakuja kabisa yule bibi anajaribu na kunidiba hivi, ananitisha hivi na shoka. Yani kama vile sioni kama nilivyoongozwa, yani kwa naongozwa na kitu fulani.
Okay.
Na yeye najifanya kama vile nimedibwa tu labda na kitu fulani, najifanya nafanya hivi macho, nafanya hajaniona, ananifanyia na hivi, ananigonokea, namwangalia tu na nyamaza.
Mm. Anafanya vile kwa ajili ya nini?
Anafanya yani anataka kujua kama anamuona au simuoni.
Ah, okay.
Na mimi nikawa tu serious na mambo yangu.
Mm.
Nimekaa tu serious na mambo yangu, yule bibi akaanza kuniuliza, hivi wewe waga unaonaga nini usiku? Nikamwambia mimi hata sijai kuona kitu usiku. Nikamwambia mimi kwanza nasali, mchungaji ashaniambia tu tunamwamini Mungu, nikawa namwambia.
Mm.
Hajui, akaanza kuniambia, Akaanza sasa kunipeleleza majina, wewe unaitwa nani? Naona tu hata hili jina la juu juu unaitwa nani?
Mm.
Naambia mimi kama unavyojiona tu hilo jina, hilo sio jina lako halisi. Nikamwambia hamna. Wewe umejuaje kama sio jina langu halisi?
Mm.
Ila wewe mtoto.
Mm.
Akacheka.
Mm.
Tukaendelea hivyo. Mara kana ananichukia, ananitukana, anafanyeje, lakini nanyamaza, anabaki nafanyeje?
Mm.
Nanyamaza.
Mhm.
Nimenyamaza hivyo hivyo, nimenyamaza hivyo hivyo na siku zinazidi kuendelea.
Mm.
Yule bibi nimeshakwisha kumgundua.
Mm.
Mara nguvu yani kama vile nguvu za kutatanisha, sielewi sehemu ninayokwenda.
Mm.
Nakumbuka nilipanda gari nikakata tiketi, maneno naambiwa ukifika kule useme hivi huna ndugu, huna yani ninaambiwa sasa ufike kule huna ndugu, huna chochote kile.
Mm. Nani anakwambia?
Ninaambiwa sasa na wale watu sasa, yule ambaye yule bibi pamoja na mama mmoja hivi.
Huyu bibi alikuwa anafanyia kazi?
Nikasema haya. Nikawa nimebeba nguo nyumbani kwetu, nikabeba nikaenda kuziba. Yani tuseme tu kama vile akili imekwenda sehemu fulani.
Yeah.
Yani mtu yani sasa yani na mtu yani mtu fulani ambaye akili yani tuseme hazipo, yani anaendeshwa na kitu fulani tu yani bila kujijua.
Okay, sawa. Eh.
Nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea, nimekaa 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 sana, nimekaa mno.
Mm. Mm. Mhm. Kwanza huko tuambie safari ya
Yani bado kwanza yani nimekaa kwenye gari, yani nimekaa sana.
hapo kwenye gari.
Nimekaa mno, nimekaa. Nikaanza roho ikaanza kunisuta. Nikaanza naye kwenda wapi? Na mama yangu nimemwacha wapi?
Mm.
Kwenye gari napiga nani kama kawaida tu story na wengine, nikachukua simu nimpigie mama yangu, nikampigia.
Mm.
Mama akaanza kusema nani? Nakutafuta mwanangu.
Mm.
Yule dada akaanza kumtukana yule mama yangu, akaanza kumtukana. Mimi naona tu, yani naona kama vile furaha fulani.
Dada upi? Okay. Mm.
Nikafika sehemu hiyo, tulifika ilikuwa sijui saa 7 usiku, kaka mmoja akaja kunijia.
Mm.
Ndio wewe nimeambiwa Zuza nije kupokea, nilikuwa nimebeba kabobu kale kama mnavyovijua. Vile vibegi begi vile tulikuwa tunaendaga shule zamani, kabobu kale.
Bobu. Bob Marley.
Ehe, nilikuwa nimebeba.
Bob Marley, mfuko wa Bob Marley. Mm.
Nimebeba na nguo sijui tulikuwa tu 4.
Mm.
Nikabeba.
Mhm.
Nikaenda. Na vitu vyangu vya kunikinga barabarani waga sisahau.
Ah, okay, sawa, subiri. Ah, kwenye gari pale. Ah, kina bibi wale walikupandisha na wao walipanda, wenyewe walibaki?
Walibaki.
Walibaki.
Akakabidhiwa kama dada fulani atanifikisha, yeye na yeye akawa anaelekea kule Dar.
Safari ilikuwa ni ya kwenda wapi?
Ilikuwa ya kwenda Dar.
Kwenda Dar es Salaam. Okay, sawa. Na ulipanda basi kawaida.
Nipanda basi kawaida mpaka nikafika.
Ulivyofika huko ndo kuna mtu akaja kukupokea.
Nikafika saa 7, nikafika ilikuwa saa 6.
Mm, mm, mm.
Nilipofika hiyo saa 6 yule kijana akaja akanipokea, akachukua bodaboda kututoa.
Mm. Mm. Mliwasiliana?
Yaani mimi nilikuwa sina simu, yani wao ndo
Huyo kijana alijuaje ni wewe?
Baada ya kushuka pale.
Yaani mimi ndio alikuja kuniuza, maana mimi nilikuwa yani nimekaa yani kishamba kishamba zaidi hata ya abiria waliomo mle.
Yeah.
Yaani kwa nimevaa tu yani limradi mradi tu na mimi kumbe nipo dunia hii.
Okay.
Nilikuwa si, yani niseme nilikuwa hata sijajua hata na kuoga, yani hata kuoga nilikuwa sijui. Nilikuwa mshamba mshamba, yani hata niliamka sijanawa uso, yani ni kujifuta tu hivi. Sijanawa hata mswaki sijapiga, yani nimevaa tu nguo ambazo yani niseme tu nilikuwa nimevaa chafu.
Ah, okay. Umesema pia ulikuwa na dawa zako za kukulinda ukuzisahau.
Nilikuwa na kinga zangu zile majitu jitu, yale maushanga shanga nimebeba, ambayo hata mama yangu hayaoni, yani nilikuwa nimepewa, yani naishi nayo yani kwa umakini zaidi.
Ah. Aha. Unaficha asivione au ukiwa navyo hapo mtu hawezi kuviona?
Ni yani nikivaa, yani hawezi kuona, yani nilikuwa hata nikivaa mtu kujua hata kanisani nimeenda na vishanga shanga hawezi kuona.
Mm. Na kanisani ulikuwa unaenda nayo?
Naenda nayo.
Okay.
Naabudu na tunaomba, tunaombewa, narudi nyumbani.
Mm. Aha. Sawa, kaja ikakupokea hapo.
Hivyo hivyo. Kaja kunipokea tukapanda boda boda hadi Tegeta, sijui Tegeta site huko.
Mm. Okay.
Nataka Tegeta sijui wapi.
Mm.
Nikawa nimeenda. Nimefika kule wakanipokea dada mmoja.
Mm. Mm.
Dada huyo wakanipokea. Alikuwa na hospitali kubwa.
Okay.
Karibu sana, nikapokelewa usiku hiyo. Nilikuwa sijaenda na shuka, sijaenda hata na kanga ya kujifunika.
Yeah. Mm.
Nikalala, maana kulikuwa kuna joto, nikalala. Dada mmoja akaniuliza, mbona hujifuniki? Nikamwambia dada yangu sina shuka, sina chochote.
Mm.
Akaniuliza, na huku umefika fikaje? Huyo dada ananiuliza.
Mm.
Nikamwambia hayo maswali mengi usiniulize, tutaongea.
Mm.
Asubuhi nikaamka. Nimepeleka kama mfanyakazi wa ndani, lakini nimepeleka kama mfanyakazi wa ndani. Sideki, sifui, nikukaa kwenye TV.
Mm.
Alafu naambiwa mndoni mfanyakazi wa ndani.
Mm.
Nika sasa najiuliza, nimeambiwa nakuja kufanya kazi za ndani. Yule mama akawa ananipenda. Akatokea bibi mmoja hivi, yani yule bibi, yani tuseme sijui ni mtu ambaye ashaga kufaga, yani tuseme ameshaga kufa watu sijui wamuone, ashaga tunzo wa ndani
Mhm. Kuna hiyo nyumba.
kwenye hiyo nyumba.
Okay. Okay, subiri kidogo.
Huyo mama.
Yule mdada ambaye alikuuliza hujajifunika shuka ndo umefikia kwake?
Yani afikia yani yeye kwa wifi yake.
Ah, kwa wifi yake.
Yani tuseme ni anamuita, yani tuseme ni mke wa, sijui ni mke wa mjomba wake, sijui ni wifi yake.
Aha. Mazungumzo yako ya kwanza baada ya kufika kwenye hiyo nyumba ambayo utakuwa unalala pale, huyo kufanyia kazi, mliongea nini? Makubaliano yalikuwa ni yapi?
Yaani mimi niliambiwa, aliponifikisha yule kaka kaniambia, na Yesu amekuambia. Mimi hata nilikuwa sielewi 1 2 3.
Mm.
Hapo utafanya kazi, hela yako utakuwa unapewa.
Mm.
Sasa nikaanza kuuliza hela yangu, mbona hatujaelewana?
Mm.
Unaona, yani akili yangu sasa.
Okay, okay.
Nikachukulia tu yani kama mambo ya kawaida, nikafika pale.
Mm.
Akili yani kaisha, ikasema nyumbani kwetu nilikuwa nalala vibaya, sasa hivi nalala kwenye godoro zuri, kitanda kizuri, naangalia TV, nakaa kwenye sofa zuri.
Okay.
Yani akili zangu sasa. Yani yale maisha yani nikawa sana naishi vizuri, yule mama akawa ananiita.
Ndio. Mm.
Kitu kilichokuja kunishangaza, kulikucha asubuhi ananiambia nikanyoshe hivi jua linapotoka, ninyoshe mkono wangu hivi, nitazamishe nanili kwenye jua, anene maneno fulani.
Mm. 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 Mikono.
Nikasa mizimu ikaniambia hivi, ambaye sasa ni bibi yangu, akapata hasira kwenye nyota, akaanza kuniambia una akili wewe, unataka kuibiwa nyota yako, hapo amekuleta kwa ajili ya kukuibia nyota.
Mm.
Unaona, mwezi mmoja akaniambia nakataa, wewe binti una kiburi mara nini?
Mm.
Kumbe yule mama amemwambia yule baba yule aje mimi anifanyie kitu cha ajabu, labda nibaki mle ndani.
Mm. Mhm. Baba yupi?
Yule baba yule mwenye familia ile kutafuta ile nyota ambayo alikuwa anaitafuta.
Ah, okay. Mm.
Mimi nilishaanza kujulishwa na kitu kinachokuja kutokea.
Okay, okay. Mm.
Yule baba akaja, wewe binti umeoga?
Mm.
Nikamjibu, na mimi nilikuwa busy busy tu.
Mm.
Kuna kasimu yule dada sasa alikuwa na simu, alikuwa anaenda kazini akinikuta ananiachia simu, alikuwa anacheza game.
Ndio. Ndio.
Kwani wewe baba kuoga, yani sasa nikapata tu kama vile sauti fulani ya kiume ikatoka. Kwani kuoga kuna kuhusu nini?
Mm.
We baba, umeanza jeuri hapa, umeanza jeuri wakati upo ndani kwetu.
Mm.
Nikacheka.
Mm.
Yule baba akataka kunishika, akanishika. Na mimi nikamwambia yani baba, samani sana, hata kama utanishika na sawa sawa unajisumbua.
Mm. Mm.
Yaani wewe, nikamwambia kabisa akili zenu mlizonazo nyinyi hamwezi mkafikia na akili yangu.
Mm.
Wewe binti ni mchawi. Wakaanza sasa kuniita mchawi.
Mm.
Yule baba nikamsukuma akajigonga kwenye ukuta, akashika kichwa akaanza kuniuliza, wewe kwanza unaitwa nani? Nikamwambia kwani nyinyi mnanifahamu kwa jina la nani?
Mm.
Sikwenda kusema ndio jina nilokuwa naitwa nyumbani kwetu, nikasema jina lingine.
Aha, okay, okay.
Nikasema naitwa Rebeka, wakati siitwi Rebeka, siitwi hata hilo jina.
Ndio. Mm.
Akabaki yule baba, haya.
Mm.
Yule baba kana niangalia nikipita ananifyonza, ananiambia nipo siku utaeleweka.
Mhm.
Nikasema mimi moyoni mwangu, Maana nilikuwa na jeuri, maana nilikuwa kila kitu kilikuwa kinaniongoza.
Mm. Ndio.
Haya. Wakatega vitu fulani kwenye godoro nikalale, vitokee vitu fulani.
Mm. Mm.
Siku hiyo wakatoka wote na vitu vyao fulani, wakaenda na kwa mganga.
Mm.
Ile wanaenda, mimi nilishajua kabisa wanaenda kwa mganga kufanya 1 2 3.
Ushajua.
Nishajua.
Mm.
Yaani ile wanaenda, yale mavitu kwa nimeyatunza.
Mm.
Nika nasikia ni sauti kama vile inaniita. Yaani kwa nikisikia sauti inaniita naenda chumbani nazungumza na vile vitu ambavyo ni vyangu sasa, ambavyo waga vinaniongoza.
Mhm.
Nikavaa yale mavitu kinga, nikatulia.
Mm.
Nimekaa pale, wakafika wamenuna. Nikamsalimia, shikamoo mama. Ameniangalia yule mama, waga azai.
Mm.
Ameniangalia akaanza kuniambia, unajua binti yangu, naomba uniambie ukweli, wewe ni mwanangu, unaitwa nani?
Mm.
Akaanza kuniambia. Kumbe wameenda kwa mganga kule, wanaambiwa kwamba jina nililonalo mimi sio jina langu.
Sio hilo. Mm.
Natakiwa nitamke jina langu.
Mhm.
Naye wakaanza sasa kunibembeleza, mara ananiletea nguo, ananiletea nini, ananiletea suruali, ananiletea nini. Naona tu yani naambia mama, mimi naitwa Goyo, labda sijui. Akaanza kuniambia, wewe labda ushakusikia hata ndugu zako wanakuita nani? Nikamwambia mimi nishai kusikia ndugu zangu wananiita Rebecca, jina lingine wananiita Neema.
Mm. Mm. Majina ambayo sio yako.
Majina ambayo sio yangu.
Mm.
Mara muda mwingine wananiuliza jina la Usukumani kwenu unasikia wanakuita nani? Naambia nasikia wananiita Dawe. Dawe ni jina la Wasukuma kabisa.
Yeah.
Hapana.
Mm.
Nikaanza kuambia mimi ni jambo tu la kawaida, mbona ni majina yangu, mbona mnanipeleza sana majina, shida nini?
Mm.
Wakajibu hapana, nakupenda sana binti yangu.
Mm.
Akaanza kunibembeleza sasa, mizimu imenikataza bibi yangu, nikitaka kuongea neno mdomo kama vile umefungwa.
Okay.
Haya, siku zimezidi kwenda, zimezidi kwenda.
Mm.
Siku moja akaniambia nifue, akaanza kunitukana.
Mm.
Nikatembea, sijui mizimu imeniambia, yani getini siruhusiwi kutoka, siruhusiwi kwenda popote pale.
Mm. Mm.
Mara kana nibeba kwenye gari ananizungusha. Yani kazi yangu mimi ni kuzungusha tu kwenye gari. Unajua yule, yani niseme tu kama vile na bodyguard wangu kuniendesha na kula anavyotaka.
Wanakuonesha upendo fulani.
Yani upendo, yani ni usuri nizungumze.
Mm. Okay.
Wananipeleka kwenye gari, nilikuwa sijui hata na supermarket zikoje napelekwa.
Mm.
Nilikuwa sijui hata kuvaa vaa vizuri, wananionyesha tu nguo wananivisha tufupi, mara nasukwa na yani natengenezwa kama vile yani mtoto wa, yani mtoto yani wa pale wa mjini, yani na mimi
Mm. Wa mjini. Na vinguo vifupi ukaanza kuvaa vimini.
vimini.
Ehe.
Sasa mizimu yangu nachukia, maana nilikuwa na majini.
Mm.
Nikaanza kuniuliza unavaa nguo gani hizo?
Mm.
Nikawa sasa yani sikutaka nijionyeshe labda na kitu fulani kinachoniongoza.
Mm.
Navaa wananipeleka labda supermarket, yani sehemu nzuri, mara napelekwa bar, mara kwenye yani napelekwa bar, yani nakula vizuri, mara nilikuwa sijui kuogelea hata masimpuli.
Mm. Mm. Mm.
Nikajua nakuwa naenda, kumbe wanaogaga na hivi mjini, wanafanya vitu kama hivi.
Mm.
Yani vitu wakaanza sasa kuniambia, binti yangu mimi nakuleta mazingira kama haya.
Mm.
Mama yako ashawahi kukuonyesha upendo kama? Akasema hapana. Najua na mimi unanipenda, lakini si ni ukweli nimeshakwambia.
Ndio.
Haya. Yule baba kaanza yule kijana sasa kaamua sasa yani aniteke mimi, yani tuwe kama marafiki.
Mm.
Kaka yule yani kaona na yeye yani anaonelewa kama vile kuonelewa.
Okay.
Kwanza mlinzi akaanza kuniteka, akaanza kumwambia hivi, nikaanza kumwambia wewe unajua unaishi hapa na vitu ambavyo ni vya ajabu.
Mm.
Akaniambia najua ile dada yangu. Ila usite. Akaanza sasa yule kaka kunisii. Usisubutu kuzungumza vitu vyovyote. Huyu mama sio mtu mzuri na huyu baba. Akamwambia usijali.
Mm.
Kabla hujaniambia wewe mimi tayari nishajua.
Ndio.
Akaniambia basi ni vizuri.
Mm.
Yule mama akaendelea kuwa ananiuliza, yani ananionyesha vitu upendo.
Mm.
Yani ananitembeza labda kwenye gari, yeye alikuwa anakunywa, unakunywa pombe? Akamwambia hapana, natumia nini? Juice.
Mm.
Napewa sijui na vinywaji ambavyo sijawahi kuviona na kunywa.
Mm. Mm.
Yani vitu ambavyo naishi, yani maisha ambayo ni mazuri, yani ambayo kiasi kile ambacho yani sijawahi kuyaona hata nyumbani kwetu.
Ndio.
Na bembelezo nakuta yule mama amenibeba, yule baba wa familia amenibeba, ananizungusha.
Ndio.
Yani nafanya yani kama vile kufurahia.
Ndio.
Lakini nikitaka kusema mizimu inanikataza usiseme.
Ndio.
Wananizungusha, wananibeba. Yani niseme maisha yani nikaa naona yani kama vile maisha nimeyamaliza.
Mm. Umeyapatia kila kitu.
Yani nimepatia kila kitu, yani nikaona yani haya maisha ndo mazuri.
Mm. Ndio.
Mizimu ikaanza kuniambia vitu, tumekumbuka nyumbani. Ikaanza sasa kuniambia na miezi hiyo nafanyaga vitu, nimekaa pale wiki moja nikawa nafanya viburi viburi, nikawa natolewaga sana, natolewaga shop na nini na nini, yani vitu nilikuwa naenda sehemu mbalimbali, naishi maisha ambayo ni maisha ni yani niseme class.
Mitatu. Mm.
Mara kwenye maharusi ukumbi navalishwa kanguo kafupi, nguo zinazong'aa za ukumbini.
Mm.
Naweza nikavaa nguo ndefu lakini mpasuo, yani nguo ambayo yani hairidhishi kwa.
Mm.
Ninaenda pale, yule mama anafurahia sana kuniona, wanakaa yani ile familia yani kanipenda, kajenga ukaribu, maana hawakuwahi kupata mtoto.
Mm. Ah, okay.
Wakawa wananipenda, yule baba mara ananibeba, ananiambia mimi unaniita dadi, naambia mimi nitakuwa nakuita tu baba, maana mimi hata mambo ya Kiingereza sijui na nini na nini baba sijayazoea.
Mm. Ndio.
Wakifika watu, huyu ni mtoto wangu wa kipekee, na yule mama huyu ndo mtoto wangu, sijui ni wananitambulisha sasa.
Okay.
Watu na yani akifika yule baba akishuka kwenye gari, yani aishaga niambia nikishuka kwenye gari tukisikia nimechoka kwenye gari uje unipokee uniwao mwanangu. Mimi ni baba yako.
Okay.
Mama yako alikudanganyaga, mimi ndiye baba yako. Nikamwambia haya, wewe ni baba yangu. Nikasema na yule baba mwingine alikudanganyaga ili kusudi akulee tu.
Okay, okay.
Mama yako alitokaga akiwa na mimba. Na mimi nikasema huyu baba ni muongo.
Mm.
Mzimu ananiambia ni muongo.
Okay.
Siku moja yani nikalala, yani asubuhi nikawa nimenuna.
Mm.
Sijamsalimia mtu yeyote, sijamsemesha mtu yeyote.
Mm.
Wale mabinti ambao walikuwa wanajaribu kunishauri, maana walikuwa na hospitali pale jirani.
Mm.
Waenda sijui zile mashine za kulala unanyoshwa mwili, sijui ndio viuno, ile sijui mashine zinatembea. Kuna mashine fulani hivi zinanyosha viungo.
Mm. Okay.
Yule baba sasa anapenda kwenda kunyosha pale viungo, na mimi nikamwambia tena na wewe binti yangu ukawa unanyosha viungo, akasema na mimi baba nitaenda tu.
Mm.
Wale mabinti walikuwa wananishauri vitu vingi, nikitoka nakimbia kwenye ile hospitali, nikatazwa geti.
Mm. Mm.
Maana tulikuwa tunakaa kama nyumba fulani, alafu kwa huko kwa ndani tunapita tunaingia kwenye hospitali au unaweza kupitia kwa nje.
Mm.
Akawa amenikataza. Wale madada akaanza kuniambia yule mama sio mtu mzuri, mimi mwenyewe nataka niache kazi 1 2 3.
Mm.
Hivi na hivi. Yule mama akaja kusikia siku moja amejibanza sehemu, akasikia wananiambia akafukuzwa kazi. Nilikuwa na marafiki ambao wananifariji, wananifurahisha, wakafukuzwa, nikabaki mimi kama mimi.
Mm. Okay.
Yule mlinzi naye akafukuzwa.
Mm.
Akabaki akaitwa mlinzi mwingine, ananilinda,
Mm.
ananichunga. Siku moja nikaamka kwamba kuja kuleta wa kutengeneza tengeneza nyumba nini, yani kila leo mitindo inabadilishwa, mara wale wafanyaji wa usafi wanaletwa wanafanya usafi, usafi wa general cleanliness wanafanya usafi ndani, vitu vingi, mara magodoro yanafuliwa fuliwa na safishwa safishwa, yani kila siku usafi, yani usio ikatika ndani.
Okay. Mm. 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 Mm.
Kazi yangu mimi ni kukaa, chakula kinapikwa kinawekwa kwenye friji, kama ni wali kama ni ndizi naweka, sijui kuna vile vya kuchemshia vile sijui vya umeme.
Okay. Yeah. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Siku hivyo zinazidi kuendelea.
Mm.
Siku hiyo yani mizimu ikaniambia hivi, naomba urudi nyumbani. Nikampigia mamangu, nikamshawishi mlinzi, nikamwambia ni kaka, mimi wewe ni rafiki yangu mzuri, napenda tuwe marafiki, na nyumbani kwetu nitawaambia wewe ni rafiki yangu.
Mm. Mm.
Mimi sasa ni katoto kadogo, yani sema ndo nimekuwa kachipukizi sasa.
Okay.
Yani kaanza kumwambia kaka, yani wewe mimi yani nataka, naona yani unahangaika sisi. Nikaanza sasa kumwambia maneno mengi, akaanza kuniambia, "Hey dada, yani kweli." Nikamwambia niruhusu tu nitoke hapo nikakuletea zawadi, nataka nikufanyie surprise.
Mm.
Yule kaka akakataa siku ya kwanza, ya pili akaingia kwenye 18, nikasema ndio.
Mm.
Nikaenda kwa kituo cha polisi.
Mhm.
Naomba mniandikie barua, huyu mama ameniiba, sijui niko wapi. Yaani akili imenituma kwenda kusema hivyo.
Okay.
Sijui niko wapi.
Mm.
Nikawa nimeandikiwa barua, kaambiwa kampe mwenyekiti, sijui ndo balozi, sipajui kwa balozi, sijui ndo mwenyekiti, ampelekee sasa yule mama.
Mm. Ndio.
Yule mama kumbe amekuja ananitafuta mle ndani, mlinzi anaulizwa anasema yule dada yumo tu amelala, atakuwa amejificha humo ndani.
Mm.
Maana nilikuwa na mitindo ya kucheza na yule mama na yule baba najificha.
Okay.
Unaona?
Mm.
Wakasema ameanza kututania. Wakaza sasa wanaita, nikatokea kule kwenye ile hospitali kazunguka hivi.
Mm.
Nikaenda sehemu wanayopaki pale parking, wanapopaki magari, nikajificha kwenye ile gari lingine, maana alikuwa hajafunga, nikafungua tu ile nikajificha mle ndani ya gari. Amenitafuta, amenitafuta sana, amenitafuta.
Mm.
Akaniuliza, mbona kwenye gari nimekuta paka na wewe ulikuwemo, huyu paka ana maana gani yule mama? Kumbe ishara fulani mimi naijua.
Ndio.
Niambie ukweli.
Yeah.
Nimegoma. Kwa nini uli nguruwe? Nimegoma. Kwa nini? Mimi sitaki tu, sijisikiage ananukaga vibaya, maana Yesu alimlaani. Namwambia sasa yule mama, wewe mtoto una mambo ya ajabu wewe.
Mm. Okay.
Ananiambia sasa muda mwingine anaongea Kiingereza hata sikielewi, hivyo hivyo. Maisha yanazidi kwenda. Yule mama akawa ananipenda tu. Baadaye siku moja akanitoa kwenye gari, akaletewa ile barua, tukaenda hadi kituoni. Ile nashuka tu akanishika kaka mmoja ni mwanajeshi ambaye ni ndugu yetu sasa, akanitandika, akaninasa kibao.
Mm.
Akaniambia natakiwa urudi nyumbani. Nikamwangalia, nikamwangalia, nikasema hivi, yani siwezi kutoka nikaacha nguo zangu, sijajua hatima ya maisha yangu.
Yeah.
Moyoni mwangu nikamjibu nitaenda sawa.
Mm.
Akapigiwa mama sema, kaambia mwanao mama ashaga tafuta. Ametafuta na kutana vitu vya ajabu, mara vinamwambia yuko ndani ya gari yuko ndani ya gari la polisi. Anasikia sauti nawaambia, yani nitatafuta mpaka mtachoka, mshusheni huyo.
Mm.
Katikati ya wanaenda labda safari, unajua barabara lazima nitakutana na misitu, anashushwa.
Yeah.
Akawa amechoka mama, akaenda kwa mtumishi mmoja akaomba msaada. Akawa amechoka kunitafuta, akarudi akasema itakalo kuwa na liwe, bado ananifuatilia.
Mm. Mm.
Siku moja mizimu ikaniambia nahitaji ubebe mingo zako uondoke. Yule mama akamwambia nahitaji unipeleke nyumbani kwetu, akakataa. Nahitaji unipeleke nyumbani kwetu. Mlinzi akaambiwa sihitaji atoke. Maana na mlinzi Alizuiliwa na sikutaka nimpambanishe yule mlinzi na yule mama.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Nikampigia, nikamwambia bwana kaka. Yule kaka sasa yule yani nina ukaribu naye ambaye sasa niseme ni anamuita mjomba yule baba.
Ndio.
Nikamwambia kaka yangu, mimi nataka leo uje na shida na wewe. Akaanza kuniambia una shida gani Rebecca? Nikamwambia mimi na shida na wewe. Kaanza sasa kumuelezea, bwana mimi nanyanyasika hapa, sili hata kuoga, huyu mama ananitukana, wewe ndio ulikuja kunipokea, naomba unipeleke.
Okay.
Mbona huyu mama anakupenda tu na wana wewe ananionyesha tu upendo hadharani kwa watu, lakini huyu mama hanipendi.
Mm.
Unaona?
Ndio.
Yule nanili yule kaka kaanza kuniambia hapana Rebecca, unanidanganya. Hanipendi, yani wewe hujui tu manyanyaso ninayoyapata. Ona nilivyokonda. Kumbe nimekonda, mizimu imenizuia kula. Yaani imenizuia kile kitu, nataka nirudi nyumbani.
Mm.
Na mama kule ameiomba mizimu, ameiomba mizimu, anataka nirudi.
Mm.
Unaona?
Okay.
Basi mama akawa analia naiomba mizimu, wakachukua na nguo zangu wakazika, wakajua kabisa nishaga kufa.
Au huko nyumbani.
Wakazika yeye huku nyumbani kwetu wakazika.
Mm.
Badala ya kuzika hizo nguo ambazo nilikuwa nimeziacha kwa yule mbibi, matumaini, mama akaanza kurejesha matumaini.
Mm.
Siku moja akawa anaota na njozi zake zinampa matumaini.
Sawa, subiri kidogo.
Badala ya kumfuata yule kaka nikamwambia kwamba mimi bana, kuna mambo ambayo siyaelewi hapa kwenu.
Ndio.
Yule kaka akaniambia mambo gani wakati Rebecca umekaa tu unalala unanyanyaswa na nini?
Mm.
Nikamwambia mimi nahitaji unirudishe nyumbani.
Okay.
Yule kaka akashindwa kunielewa vizuri, akawa amekwenda zake. Mizimu ikawa inaniambia kwamba nahitaji urudi nyumbani.
Mm. Mm.
Tunahitaji urudi nyumbani.
Ndio.
Nikawa najaribu kumshawishi maana ameshakwisha na kaka yangu akanasaga na kibao ni wa ukoo. Akasema nirudi nyumbani mamangu ananitafuta.
Mm. Mhm.
Nikawa najiuliza mara mbili mbili.
Mm.
Sasa niende nyumbani sina nauli, huku sio mwenyeji, na kutembea nilikuwa natembea kwenye gari.
Mm. Mm.
Nitarudi vipi nyumbani?
Ndio.
Nikamtafuta tena huyo kaka. Nikamwambia kaka nahitaji nirudi nyumbani.
Mm. Ndio.
Akakataa. Akasema mimi ngoja nimwambie huyu mama.
Mm.
Akaeleza yule mama. Akasema huyu binti muongo ameanza kutuchonganisha. Wakawa wananichukia, wananichukia hapo nyumbani, wananichukia.
Mhm.
Wananichukia.
Mm.
Na mimi sikutaka yani niwe dhaifu, yani kuonyesha kwamba yani labda na mimi labda kwetu tuna maisha magumu sana, labda kuwaonyesha, hapana.
Ndio. Mm.
Nikaanza kulia. Unalilia nini kila siku nalia? Nataka unirudishe nyumbani kwa mama.
Ndio.
Baadaye akaniambia taja namba ya mama yako, nikaitaja. Akasema kumbe namba ya mama yako ulikuwa nayo kichwani.
Mhm.
Nikamtajia, akampigia, wewe ndo mama yake Rebecca. Rebecca, mama akauliza Rebecca, Rebecca wa wapi?
Mm. Mhm.
Baadaye nikamwambia mwambie mama yake na mwambie mimi ni Mili.
Mm. Mm.
Akasema wewe ndo mamake na fulani. Akasema ndio mimi ndo mamake na fulani.
Mhm.
Samani mama, mwanao naye hapa anang'ania aje nyumbani analia.
Mm.
Akasema mama, akasema mama, yani afadhali tumefanya vitu, tumemtafuta hata kituo cha polisi wanafahamu.
Mm.
Tumemtafuta mno, tumemtafuta na kuomba. Yule mama yangu sasa akaanza kumwambia yule mama.
Mm.
Kumbe wakati naotoka ndo akanitupia yale mapepo.
Wakati unaondoka.
Wakati naondoka yule kaka ambaye nilikuwa nimemuelezea akanibeba akanirudisha nyumbani.
Mm.
Wakati kwenye gari wakanikabidhi na hela, yani walinikabidhi hela nyingi nyingi.
Okay.
Maana na nyumbani mama alikuwa na hali ngumu, akanikabidhi zile pesa.
Mm.
Nikawa nimerudi nyumbani. Yule kaka akarudi akaanza kuniambia, sasa mbona umefikia wakati mgumu kama huu ungeniambia, maana mimi sikuamini amini.
Mm.
Nikamwambia nahitaji nirudi nyumbani, nimekwambia kaka, wewe ndo nakutambua kama kaka yangu.
Ndio.
Akasema sawa. Kumbe ulitudanganya na jina, kumbe sio jina lako.
Mm. Mhm.
Akamwambia ni mambo ya kawaida tu kakaangu, sio kila sehemu unayoenda unatamka jina lako, kuna sehemu zingine hutakiwi kutamka jina.
Mm.
Akasema uko sawa.
Ndio.
Tumeenda kule tukafika pale stendi ambapo ni hapo, nikashuka.
Mm.
Badala ya kushuka
Mm.
tulikuwa na yule kijana, mama akakabidhiwa. Mama akasema hivi, hapana, utakiwa kuenda, nitakuwa tufike kituo cha polisi. Tukafika na nguo nikapokelewa.
Mm.
Nilikuwa mdani nimevaa kagauni ka hapa, yani kanguo ambako ni kaajabu.
Okay.
Nikawa nimefika pale kituoni, ndo nikawa nimeeleza. Cha kushangaza akamweka kaka yule ndani, aliyenipeleka, aliyenipa msaada.
Ndio alikupeleka.
Yani nililia.
Mm.
Nikasema yule baba ametaka kunifanyia vitu vingi, ila huyu kaka alisimama kwa namna hii au nyingine akanisaidia.
Mm.
Au huyu baba angenibaka, lakini huyu kaka muda mwingine alisimama.
Ndio.
Leo huyu anamweka ndani. Siku anaondoka akawa analia.
Mhm.
Akaanza kuniambia, nakushauri mdogo wangu, usije ukadanganywa ukashawishiwa na vitu vingi, labda wanaume wa dunia hii wakakupotezea.
Mm.
Kama unaenda kusoma, usome kweli, usaidie ndugu zako.
Mm. Mm. Okay.
Mimi naenda.
Mm.
Akanisihi mambo mengi, yani alinisihi vitu vingi, yani nikajisikia uchungu.
Okay.
Akasema umeshindwa kutambua utu wangu, mimi nafika na kuleta hapa. Ningekuwa na mambo ya ajabu, nilikuwa na uwezo wa kufanyia kitu chochote kile, ila mimi nimekusaidia mpaka nakufikisha hapa kwa wazazi wako.
Mm.
Kaka yule alilia, nilipata uchungu.
Mm.
Yani nilipata uchungu, yani nilimkumbatia pale kituoni, yani ninalia.
Okay.
Na kaka yule akaniambia mimi naenda, jitahidi kama unaenda kusoma, usome, ukasome na umheshimu kila mtu.
Mm. Mm.
Huenda labda maisha yako ya baadaye yakawa mazuri.
Mm. Ndio.
Utende vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Kaka yule yani alinisihi maneno mengi.
Yeah.
Nikawa nimemuelewa. Badala ya kumuelewa, nikawa nikaenda nyumbani, naye akaenda.
Mm. Okay.
Mapepo sasa yakawa yanaibuka, yanaibuka, mara namnyonga mama yangu, mara na wakaba, yani watu waliokuwa wananiombea kanisani na wakaba wale mashemasi na wengine, yani na wakaba zinatoka nguvu za ajabu.
Mm.
Wanaweza wakawa hata watu wengi, nikiamua kupiga, yani napiga wote waliomo humo kanisani, napiga wote. Baadaye nikawa najiuliza, nikawa nakaa nikamwambia mizimu yangu kwamba ni kwa nini mmeyaruhusu haya?
Mm.
Yani kwa sasa naongea moyoni mwangu kwanza.
Mm.
Nikilala na wadogo zangu nasikia tu hata nimetamka. Yani leo mkilala hapa karibu yangu nitawanyonga nyonga, nawaambia wadogo zangu.
Mm.
Wanashindwa hata kulala kitandani pale, wakawa wananitenga.
Mm.
Walivyokuwa wananitenga nikazidi kuwa napata uchungu zaidi na kulia. Siwezi kukaa hivi na watu nikashirikiana nao.
Mm.
Siwezi. Yani kana nakaa mwenyewe napata tu huzuni hivyo hivyo.
Mama ulikuwa unamnyongaje?
Hatimaye na mnyonge, yani namshika, yani mamangu hata leo ukimwangalia na makucha hapa.
Mm.
Yani nashika, yani hizi mpaka yani nashika hii nyama navuta, yani mpaka damu. Yani nahakikisha nimevuta, yani kama ni mnofu nimetoepo kabisa.
Pale ulikuwa una nini ambacho kina yani okay. Tunatamani tupate picha ya ulikuwa unajisikia kufanya kile kitu, ilikuwa ni sauti unaisikia na inakulazimisha fanya hii kitu, au ulikuwa unaona kufanya hiki ni kizuri, au ulikuwa unafanya wewe ukiwa hujui?
Yani nilikuwa nafanya yani kama kitu kinakuja tu, yani nimfanyie hivyo mama yangu.
Mm.
Kinakuja kitu fulani kinaniambia nimfanyie mama yangu.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Hasa moyo wangu yani na kweli yani nasubutu kufanya.
Mm.
Wadogo zangu wakanitenga, kaka yangu akanitenga, na watu baadhi wakanitenga, watoto wa majirani, nilikuwa nafungia watoto wa majirani napiga humo ndani.
Mm.
Wakanipeleka hadi kwa kiongozi.
Yeah.
Kiongozi hakuyazungumzia sana hayo, watu wengine waliongea wanavyojua. Ila nilikuwa siwezi kukaa na watu, nilikuwa nakaaga tu mwenyewe.
Mm.
Hata iliponitoka ile hali, nilikuwa na hali tu ya kujitenga mwenyewe.
Mm. Okay.
Najitenga, ninajitenga mwenyewe.
Mm.
Nikapona sasa yale. Kuna mchungaji mtoto mmoja.
Mm.
Yule mtoto yule ni mtoto wa mchungaji mmoja huko, alikuwa anasali shule kabisa maeneo ya Hongwa.
Mm.
Akaga sana anamsaidia mama na kuomba, ndo nikafunguliwa yakatoka yale mapepo yale machafu na mizimu yangu niseme nikafanya kwa namna nyingine.
Yeah.
Yule mtoto akanifuata, ni mtoto mdogo sana lakini maneno aliyoongea ni mazito.
Mhm.
Akaniuliza hivi, ni kwa nini unapenda kudanganya?
Mm.
Nikamwambia wewe mtoto umetumwa au?
Mm.
Mbona wewe unapenda kudanganya?
Okay.
Nadanganya nini? Wewe unayoyafanya wewe yako sawa? Mtoto yule ananiambia.
Mm.
Nikasema yaaje? Kwani wewe unavaaga manini? Wewe hujui kwamba kuna kinga ambayo ni Yesu peke yake?
Mhm. Mm.
Nikasema na mama yako anaendaga kwa waganga wanataka kunitisha.
Mm.
Kaanza kuniambia yule kijana, mama yangu anaendaga, katoto kadogo kana miaka 3. Mama yangu aendagi kwa waganga, labda ni akili yako.
Mm. Okay.
Sasa yule kijana akanaongea maneno yani mazito. Ananiambia hivi, ukivua hivyo na kuviacha Mungu atakuokoa.
Mm.
Tena ananiambia, yani kanajiamini, yani kanajiamini. Niliposimama nilikuwa nimekaa juu ya jiwe. Tena nilikuwa naomba mizimu yangu.
Okay. Mm.
Yani roho yangu ikawa inauma.
Mm.
Inaniuma kwa kweli, yani inaniuma.
Okay.
Nikasema nikaenda kuiambia mizimu yangu.
Mm.
Hivi huyu kijana amekuja kuniambia ana maana gani? Naongea nayo sasa kwenye njonzi.
Ndio. Mhm.